Moja kati ya kitu ambacho shetani anakifanya sasa hivi ni kutengeneza negative mind, ni kutengeneza mawazo ya hasi, mawazo ya ubaya, mawazo ya kisasi, mawazo ambayo sio mazuri. Mimi nina neno la Mungu juu yako, nataka uwe unaelewa na kuanzia leo utengeneze mawazo positive. Ukisoma maandiko, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 9, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Maana yake hivi, ukisoma mstari wa 8 Biblia inaeleza vizuri, neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja. Haya yalikuwa ni maelekezo ya nani? Ya Petro, alikuwa anazungumza na watu. Maana yake alikuwa anazungumza na watu wasio watu wenye mawazo ya hovyo. Maana yake kuna mabaya watafanyiwa, watasemwa vibaya, watapingwa, watapigwa, watafanyiwa vitu vya husuda, watafanyiwa vitu vya hovyo, lakini akili yao na mawazo yao yasibadilike. Kwa nini? Sababu ya kwanza, kuna baraka za kulisi. Maana yake baraka za kurisi kutoka kwa Mungu zinatokana na mtu akiwa na positive mind, akiwa na mawazo yaliyochanya. Asipokuwa na mawazo ya ovyo, mawazo mabaya, ataweza kupata baraka za ulisi. Lakini kuna baraka za ulisi hauwezi kupata kwa sababu gani? Una mawazo hasi. Kwa hiyo moja ya njia ya kwanza, shetani ataruhusu watu wengi wafanye mambo ya kukuumiza, watakufanya uanze kuwaza vibaya. Kama ulikuwa unawasaidia watu, watajikuta unaacha kuanza kuwasaidia, utajikuta kila nikiwasaidia wananiumiza, wananifanyia hivi, unaanza kuingiziwa mawazo mabaya. Wanapokufanyia vibaya, unaowasaidia wasaidie zaidi. Lakini pia ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 21, usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa wema. Maana yake hivi, ubaya ni kitu ambacho kinatakiwa kikwepwe. Ukikwepe usikiishi, wala usikiruhusu kiingie ndani ya moyo wako, wala usiruhusu kiingie ndani ya akili yako. Kwa nini? Kwa sababu ubaya unakuja, mabaya yanakuja. Kumbuka, mabaya yakija hayaji na mawazo chanya, yanakuja na mawazo ambayo yasiyofaa. Maana yake unaweza, huyu amenifanyia hiki, huyu ananiwazia hivi, huyu ananiwazia hivi. Maana yake yanapokuja mawazo mabaya, cha kwanza ninachotaka kufanya ni kukushinda kifikra, kuona ubaya, kuona watu wengine ni wabaya, kuona vitu vingine ni vibaya. Utatengeneza negativity ambazo hazifai. Kwa utajikuta akili yako na mawazo yako, kila jambo linalokuja unawaza vibaya. Wakati watu wengine wanakuja kwenye maisha yako sio wabaya, utawapokea kwa ubaya kwa sababu umeshatengenezewa mawazo ya ubaya. Kwa nini? Kuna watu walikufanyia ubaya, kuna mabaya uliyapitia, kuna watu walikutenda ubaya. Biblia inasema hivi, usishindwe na ubaya, bali ubaya ushinde kwa wema. Maana yake dawa ya kuondoa negative mind kuwa positive. Narudia tena, dawa ya kuondoa negativity in your mind, in your life, you have to insert a positive things in your life. You have to insert positive mind. Ingiza vitu vya kukufanyia wewe wema, ingiza kufanya wema kwa watu. Hata kama mtu amefanya ubaya, jaribu kuona uzuri, kwa sababu katika kila mwenye ubaya kuna kitu anacho katika uzuri. Jaribu kuona ule uzuri wa kile kitu huyo mtu alicho nacho, utashinda ubaya. Kwa nini? Kwa sababu ubaya unashindwa kwa wema. Kwa kama mtu akija na ubaya, tafuta uzuri katika ubaya aliyokuja nao. Anaweza akaja na ubaya, lakini nyuma yake akawa na mazuri mengi kuliko ubaya aliyoutanguliza mbele. Mara nyingi shetani huwa anaonyesha vitu vibaya. Biashara itakuwa mbaya, kazi itakuwa mbaya. Ukikaa na rafiki ukidiscuss naye atakwambia mambo ya ubaya ubaya tu, hautaweza kufanikiwa. Fulani alishindwa, fulani alishindwa. Jaribu kuangalia, kuna wengine waliweza kushinda, kuna wengine walifanikiwa, lakini na huo ubaya ulikuwepo. Walishindaje? Walitafuta vitu vizuri, walitafuta vitu vyema, walikuwa na positive mind, wakakonka hiyo negative mind from Satan, wakawa a victor, wakashinda, wakawa watu waliofanikiwa, wakawa watu wa maana. Watafute watu wote waliofanikiwa kuanzia kwenye Biblia mpaka kwenye maisha ya kawaida. Walikataliwa, walisemwa vibaya, negativity zilikuja mara nyingi na watu wengi wanawezekana walileta kwenye maisha yao, lakini mimi ninaamini na ninajua neema ya Mungu imekutosha, na neema ya Mungu ikikutosha utasimama katika wema. Hata kama ubaya utafanyika kwenye namna gani au kwa kiwango gani kikubwa, bado kuna wema. Yesu alimfanyia ubaya, lakini akasema, Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Mara nyingi watu wengi wanaofanya ubaya huwa hawaelewi kama wanafanya ubaya, huwa hawatambui kama wanachokifanya ni kibaya. Kwa hiyo wewe usiwafuate katika ubaya wao, usilipe ubaya, lipa jema, kuwa na positive mind, usiwe na negativity. Shalom, Mungu akubariki. Natamani nikuombee Mungu akusaidie hayo mawazo ambayo sio mazuri, mawazo mabaya ambayo shetani ameyatengeneza. Hata Mungu akitaka kuleta kitu cha kizuri kwako, wewe unakiona kibaya kwa sababu kuna mabaya alishakukuta kwa njia hiyo.
au kwa mtu wa aina hiyo.
Ni na kawo godiya, Sarki salama.
Unaanza kuogopa, unaingia hofu, nitaolewa tena na huyu, mbona mwanaume yule alinitenda hivi? Nitaolewa tena, nitamwamini huyu tena? Lakini kuna watu Mungu anawaleta, unatakiwa uamini. Sasa kwa sababu mind yako imeshawekwa kuwa negative, kwa huwezi kuamini kwa sababu ya ubaya uliokufanyia.
Ni na kawo yabonka, Sarki salama.
Usilipe ubaya, lipa kwa wema. Yesu, wasaidie watu hawa, kila wazo baya, kila ubaya uliofanyika kwenye maisha yao na kila mind mbaya iliyotengenezwa, ninaiondoa kwa damu ya Yesu, ninaivunja katika jina la Yesu.
Kai ne sarkin salama, Sarkin salama.
Kila pepo na kila nguvu yote ya giza kwenye mawazo yao kuanzia leo, ninatamka kinabii, ninatamka nguvu ya kimungu in the mighty name of Jesus.
Kai ne sarkin salama,
Ninaondoa kila ubaya, kila wazo la mabaya na kila matendo ya mabaya ambayo shetani amejenga ndani yao na kwenye akili zao katika jina la Yesu, amen.
Sarkin salama, salama,
Shalom, Mungu akubariki na kupenda.
salama.